Juzi tumefanya uchaguzi hapa wa serikali za mitaa na vijiji. Tumechagua na CCM imeshinda kwa kishindo. Wako hapa waliochaguliwa, mpo? Sasa kuna tabia ya kujisahau. Mtu mwenyekiti wa kijiji akifika pale anajiona yeye ndio mbabe, yeye ndio anayeongoza kuonea watu, yeye ndio anaongoza kukandamiza watu, ndio anaongoza kuiba ardhi za watu. Marufuku. CCM oye! Marufuku kwa kiongozi aliyeshinda kwa tiketi ya CCM kuonea watu, kukandamiza watu, kubagua watu, kudhulumu watu. Hapana. Na yeyote atakayethibitika kufanya vitendo hivyo, chama katika ngazi zote msisite kuchukua hatua. Aitwe kwenye vikao, ahojiwe, ajieleze kwenye vikao vya chama, na ikibidi achukuliwe hatua. Sio tunahangaika kutafuta kura kwa jasho, eti wewe unashinda wale majambazi wa ardhi za wananchi na wewe unajiunga nao, alafu CCM inakwenda kutafuta kura Oktoba, wananchi wanalia machozi kwenye hicho kijiji. Hatutakubali. Hii ni rai. Tena mwaka huu watu watanyolewa bila kutia maji. Kama kuna mtu aligombea kwa ajili ya kwenda kuiba mali za umma, kama kuna mtu aligombea kwa ajili ya kupora ardhi za watu, ni vema aende kwa viongozi wa dini akatubu. Msikubali viongozi wa chama, msikubali, iwe kwenye kata, iwe kwenye wilaya, msikubali. Kwa sababu huwa tunakuwa wema, tunawachagua watu wanaenda kupeperusha tiketi, baadaye unaambiwa mwenyekiti asomi mapato na matumizi, anakula michango ya wananchi, akiulizwa mkali, anabeba ardhi za wajane, anashiriki kupora ardhi za mayatima. Haya mambo hayakubaliki. Lazima chama kiendelee kuwa macho, kufuatilia kwa karibu kabisa. Tunataka wananchi waone viongozi wa chama na jumuiya ni kimbilio lao. Wafungue milango kuwasikiliza watu, kuwafariji watu. Wakimkosa mkuu wa wilaya, wakimuona mwenyekiti wa wazazi, wajue wamefika mahali salama pa kufikisha shida zao. Kwa hiyo lazima viongozi wenzangu tufungue milango, tusikilize watu, tuwe kimbilio la watu. Uongozi ni dhamana. Kwa hiyo CCM na jumuiya ngazi za matawi, sikilizeni watu. Yaani lazima chama chetu kifike mahali watu wakikimbilie kwamba mwarobaini wa matatizo yao ni CCM. Pale wilayani wekeni siku za kusikiliza wananchi. Chama, wilaya, jumuiya, wilaya. Wenye shida ambao hawajapatapata nafasi ya kuonana na watu wa serikali waende kwenye ofisi za jumuiya ya wazazi, waende umoja wa vijana, waende UWT, waende Chama cha Mapinduzi. Lazima muelewe ndugu zangu, chama chetu ni chama cha watu. Kinapata ridhaa ya kuongoza kutoka kwa watu. Na namna pekee ya kuendelea kukubalika na watu ni kujali shida zao, ni kusikiliza shida zao, ni kutatua shida zao na kutafutia ufumbuzi maisha yao, changamoto zao.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax.
Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.